Capital News tonight. President Dr. Samia Suluhu Hassan warns against misuse of political rallies. French company African Global Logistics AGL to manage operations of Zanzibar's Malindi port. And in sports, 50 buses transport Yanga fans to Rwanda to witness the CAF Champions League. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. The President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, has called on political parties in the country not to use the opportunity to conduct public rallies to use offensive language. Opening a special council meeting for political parties and democracy stakeholders in Dar es Salaam, President Dr. Samia Suluhu Hassan also decried vices that are threatening national peace.
Fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu, isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii. Wazee wetu hawa waliotuachia, tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha. Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani.
Zungumzia swala zima la umuhimu wa Tume Huru ya Uchaguzi na hususan kufanya mabadiliko ya kifungu cha 74 cha katiba ya hivi sasa, tume huru hiyo iweze kusimamia uchaguzi mkuu na vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa.
The U.S. ambassador in Tanzania, Michael Battle, while speaking about the just-ended Africa Food Systems Forum in Dar es Salaam, has said that the time has come for relations with African countries, including Tanzania, to focus more on trade and investment instead of aid only.
Our relationship with the African continent, our relationship with Tanzania, has to move away from an exclusive orientation on aid and development to the kind of trade and investment that is necessary for Africa to empower itself to the extent that it will no longer be dependent on aid.
Ambassador Michael Battle also said that Tanzania can achieve its goal of food sufficiency and feed other countries around the world by investing more in the agriculture sector that includes irrigation, pesticides and trade in processed foods.
Tanzania has correctly said that the way to end poverty for Tanzania is going to be through agriculture modernization, because 60% of everybody person employed in Tanzania is employed either directly or indirectly in the agriculture sector. Now, the benefit of
So when we look at agriculture in Tanzania, we are very much focused on the value chain. And part of that is how do the off-takers receive the products and how do they move them to market? And we take a holistic approach, as the ambassador addressed. And beyond that, he spoke a little bit about how much food loss and waste there is.
A team of 12 specialist doctors from non-communicable diseases from Benjamin Mkapa Hospital in Dodoma has started to provide diagnosis, surgery and treatment services to Katavi Referral Hospital, being measures taken to bring services closer and save residents in the region from having to travel long distances to access such services.
Tumejipanga sisi kuja kuwahudumia hapa hapa, na matarajio yetu tunatarajia tuone wananchi wengi wakijitokeza. Matarajio yetu tunalenga isiwe chini ya wananchi 450 mpaka 500 na hata na zaidi. Nimeambiwa kwa siku ya leo mpaka sasa hivi Si chini ya wananchi 150 wamefika. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwapokea idadi yoyote atakayefika hapa ili kusudi waweze kuhudumiwa. Hamna mwananchi ambaye ataondoka bila kuhudumiwa. Kwa hiyo idadi yoyote atakayekuja, sisi tuko tayari kuwahudumia.
Nilikuwa nimeandikiwa rufaa ya kwenda Bugando, lakini baada ya hapo taarifa ikaja kwamba kuna madokta bingwa wanakuja. Dokta akaniambia subiria, madokta bingwa wanakuja uweze kufika na wewe. Kwa hiyo cha kwanza ninachojivunia, kwanza nimepunguza nauli. Kwenye ningetumia 50,000 nitatumia shilingi 2,000. Pia nadhani huduma yangu nitaipata kwa wakati mzuri.
Nafahamu kwamba tuna hospitali ya rufaa pale ya mkoa, lakini bado hatujatimiza madaktari bingwa kwenye vitengo vyote vinavyohusika. Na ndio maana tunasema ujio huu wa mafunzo pia utasaidia sana wataalamu wetu kuweza kupata namna bora au kuboresha zaidi kile wanachokifahamu katika swala zima la matibabu.
Local pastoralists, as well as those who have been relocated from Ngorongoro National Park to Msomera village in Handeni District, Tanga region, have started to benefit from a further project implemented by the government that will enable them to feed their livestock, particularly during periods of drought.
Kwa sasa nina mwaka mzima tangu nihame kutoka kule. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha eneo hili, lakini pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuingia katika ardhi mpya ambayo tunaweza tukajiendeleza kwa namna ile ambayo tunataka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Eneo hili tulilopo ni eneo la shamba darasa, sehemu ambayo tunafunzwa namna ya kupanda majani na kutunza baadaye kwa ajili ya matumizi ya mifugo yetu.
Lakini mashamba haya tumesaidiwa na serikali, wamepanda majani, wameotesha, lakini pia tumeshavuna na mbegu. Tunaendelea sasa na zoezi la kuvuna majani kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa hiyo tumeshapata elimu kubwa sana kwa ajili pia kupitia mradi huu wa wenzetu waliohama kutoka Ngorongoro. Hii mbegu inakaa ndani ya miaka mitatu inaota tu yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hata wananchi wenyewe wameshaona faida, yani kila mmoja anatamani kupanda.
Mpango wetu kwanza ni kuhakikisha kwanza wananchi wenyewe wanamiliki zoezi zima la kilimo cha malisho. Yaani sio kwamba wanafanyiwa au baada ya kupata shamba darasa tunawaacha, hapana. Wenyewe kutumia maeneo yao wanaweza wakawa wanafanya kilimo cha malisho, na hii itawasaidia sana kuboresha mifugo yao. Kwa hilo tutaliendeleza na serikali kupitia wizara za mifugo na wizara ya kilimo.
Kutoka
Tanzania Rural Roads Agency TARURA in Ruvuma region has signed an agreement with a contractor to construct tarmac and gravel roads as well as bridges worth more than 11 billion shillings.
Hizi bilioni 11.4 zitaenda kufungua miundombinu ya barabara za vijijini. Matarajio ya TARURA ni kuhakikisha kwamba TARURA inawafungulia njia ambazo zilizokuwa ngumu kuwa rahisi kwa kipindi hiki. Naamini mpaka sasa hivi matokeo, matunda yanaonekana, baadhi ya barabara zimeshafunguliwa na wananchi wanazitumia kwa kusafirisha mazao yao.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuiongezea TARURA budget, kwa sababu TARURA ina barabara nyingi.
Sisi hapa kero yetu kwa mfano hapa ni Unango hapa. Kero yetu si ni barabara. Hii barabara yetu ya mtaa inayopita kushuka kuvuka mtoni darajani. Tunapata shida sana magari hasa kifuku inapokuja. Gari zikikwamisha pale magari yote yanapita kwenye barabara hii, magari makubwa, malori nini yanapita huko. Kwa hiyo kuna utelezi unapita, kwa hiyo unasababisha ajali nini.
Tanzanians have been called on to cooperate in efforts being taken by the government through the national services to empower youth with foundations that will make them ethical and patriotic nationals.
Ukiwa na watu wengi wenye elimu, wenye uwezo mzuri, lakini ni wagonjwa, huna watu. Na taifa linataka watu wenye afya, afya nzuri ya mwili na ya kiakili. Katika rasilimali zote ambazo mtu binafsi anamiliki ni afya. Ukiishiwa fedha utakwenda kukopa, utapata, lakini afya haina mbadala. Kwa hiyo tuchunge sana afya zetu.
Shukuru wakufunzi wote
Wa kikosi cha JKT amenifundisha kuwa mkakamavu, mjasiri pia na mtii.
7 days cleaning campaign in Mbinga district, Ruvuma region have succeeded to remove refuse that has remained uncollected at people's residences and institutions for a long time, a situation that had made the town look dirty and unsightly.
Kampeni hii ya usafi ilikuwa ni kusafisha mji wetu wa Mbinga. Hali ilikuwa mbaya, ilikuwa hairidhishi, takataka zilizagaa mitaani, vichaka vilikuwa vingi, hasa kwenye maeneo ya taasisi na kwenye maeneo ya kuzunguka nyumba za watu. Lakini nyinyi leo mtakuwa mashahidi kwamba mji umetakata. Hivyo tukaona tufanye operation hii kwa wiki nzima ili mji utakate.
Na sio mtaa kwa mtaa tena. Sasa hizi tunataka tuanze nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo wananchi tunaomba watuunge mkono kwa kushiriki na wenyewe kufanya usafi. Usafi tuujenge, usafi iwe kama tabia yetu.
Kuna mambo mengi ambayo tumeona yalikuwa yamesahaulika katika swala zima la usafi. Mji wetu wa Mbinga licha ya kuwa na sheria ndogo, lakini pia sheria ile ya mazingira mwaka 2004, bado kulikuwa na changamoto nyingi tu za usafi kwenye maeneo yetu. Kupitia operesheni hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maeneo mengi wananchi wameweza kufanya usafi.
And that is the end of national news. Business news follows up next after this short break. Welcome back, and in business news tonight. The government of Zanzibar has decided to enter into agreement with French company African Global Logistics AGL to oversee operations of Malindi Port. The agreement that comes into effect on 18th of September this year aims to increase efficiency as well as government revenue.
Vitu vingi ambao wao watakuja. Azma kubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ni kwamba lilokuja kupatikana ni efficiency. Okay? Kama ilikuwa sisi tunatumia siku 5 mpaka siku 7 kuondoa meli, na mfano alitumia pia Mheshimiwa Rais, kama ziko meli 10, ina maana ile ya mwisho itatumia siku 70 kupata ukuta. Hasa tukiweka, kuna vitu wanaita service level agreement ambao ni mmoja katika mkataba ndani ya mkataba ambao tumekubaliana kwamba mfano meli zisikae zaidi ya siku 2 kupakia na kupakua. Okay? Alafu sasa ili upate hiyo, kuna hiyo ship to shore activities kwamba watashusha kwa kasi zaidi, ile kuhandle hizi blocks, kuhandle magari ambayo yatoke hapa yaende mpaka upande wa bandari kavu. Kwa hiyo yote haya yanakuja kusaidia katika uchochezi au kuchochea kasi ya uchumi.
Coffee farmers in Manyara region have said that they want to invest in coffee processing industries, as this will increase their incomes as well as create employment opportunities.
Na vyama vya ushirika vinapokuwa vimeamua kukaa pamoja, vinaruhusiwa pia kufanya uwekezaji wa viwanda na vinakopesheka, maadamu tu vio vinafanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu na vizalishe faida. Kwa hiyo tukivisimamia vyama vyetu vizuri, naamini huko mbeleni tutakuwa na uwezo wa kumiliki viwanda vyetu.
Kahawa kwa tabia yake ni zao ambalo mwaka mmoja likizaa sana, mwaka mwingine mapato hupungua, lakini tumeongeza vitendea kazi katika shamba letu na pia vijana wetu wataalamu.
Tuko tayari kwa kuitunza pia kwa kuilinda kama mali ya ushirika, wala hatuna wasiwasi naye, na kwa sababu tunapata pato hapa shirika hili, kwanza sisi tunaishukuru kwa kushirikiana nao.
The Minister of Minerals, Anthony Mavunde, has assured miners in the country that measures are being taken to improve on research so as to create an enabling environment for them to conduct their activities productively.
GST ndio moyo wa madini hapa nchini Tanzania.
Hatuwezi kuendelea bila GST na kwenda kuijengea uwezo GST. Iwe taasisi imara, taasisi kiongozi ambayo itatoa taarifa muhimu za kijiolojia ili kuweza kusaidia kufikia malengo yetu. Tunakwenda kufanya high resolution airborne geophysical survey katika maeneo yote yaliyobaki ili kila sehemu tupate taarifa ya miamba yake, iwe kazi rahisi ya wachimbaji kufanya kazi yao ya uchimbaji.
And that is the end of business news. Sports news is next. Welcome back, and in sports news rather. Now, 50 buses carrying Young Africans funds are expected to travel to Rwanda to support their team when they face El Merreikh of Sudan in the second round of the CAF Champions League.
Jua Yanga sasa hivi tumeacha kutembea na historia. Tuna malengo na mkakati. Na ndio utaona mwaka wa jana tumezipiga timu ngumu zote katika ukanda wa Afrika. Hakuchaguliwa Mwarabu wala Mswahili. Na sisi wale tunajua tuna vipolo nao miaka nyuma tushawahi kunyanyaswa na wao. Sasa tunasema wakati wa kunyanyaswa umekwisha. Sasa kusema kwamba timu ya wananchi, ina maana wananchi wameamua na jambo lao.
Naenda mechi hiyo kucheza Rwanda na hiyo timu ya Wasudani kwa tahadhari sana, sababu tunacheza na timu ina uzoefu kwenye mashindano miaka mingi, washakuwa mabingwa. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari sana.
Now, SportPesa and Tigo have awarded cash prizes to 110 winners who participated in the joint campaign called the Maokoto Daily.
Endelea kuwahimiza wateja wetu wa SportPesa na Tigo Pesa kuendelea kucheza na hii promotion ambayo tumebakiza takriban siku 30 kumaliza promotion yetu, na mwisho wa promotion tutaondoka na mshindi wa milioni 15. Pia ningependa kuongeza kwamba wachezaji wetu na wanaoshiriki kwenye promotion hii, mkiwa mnashiriki muwe karibu na simu zenu ili tuweze kuwapata kwa urahisi.
Hivi tumeshapata washindi 110. Washindi hawa kama leo mlivyosikia, wawili walikuwa hawatumii smartphone, leo wanapata smartphone ya 4G. Tunaamini kabisa kama serikali inavyosema watu waweze kupata data kwa hizi smartphone, zitawezesha hao wananchi kupata smartphone na pia kupata habari za kidijitali.
And Tanzania's sailing team is proceeding with preparations for the 2024 qualifiers that are expected to take place in Egypt.
Inakuwa kuna kategori mbili za wasichana wawili na wavulana wawili, lakini kwa bahati mbaya sisi wasichana wetu bado hajafikia kiwango kizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna uhakika Vedastus na Saidi Mkomba hao wana uhakika wa kwenda kufanya hiyo mashindano huko. Tunashukuru pia kwanza ITV kuja na kuwahabarisha Watanzania kwamba tunatafuta udhamini, sababu kwenda huko inatakiwa pesa. Kwa hiyo udhamini bado hatujaupata kwa 100% yote, lakini kuna watu ambao kujaribu kuongea nao tu kwa kiufupi. Kwa hiyo michakato bado inaendelea.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.
Watch Capital News at 9:30 and get updated on what is happening in Tanzania and around the world on political, social, and economic issues and events, without forgetting business and sports news. You can get it all right here on Capital News at 9:30 from Monday to Friday on Zuku Channel 067, Digitech Channel 1103 and Facebook Capital Television Tanzania.